Mambo vipi mtu wangu, ni time ya kupeana update taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga. Hapa ndipo mahala pake. Cha kufanya, gusa tu neno subscribe. Ukisha subscribe chaneli hii, taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga zitakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, kwa sababu ukisha subscribe chaneli hii utakuwa umejisajili moja kwa moja. Taarifa yoyote ambayo utadondosha humu ndani, hususan masuala ya usajili wa Simba na Yanga ambapo kwa sasa yanapamba moto, wewe utakuwa wa kwanza kuzipata taarifa hizo. Na ripoti ya kambi ya Simba kule nchini Misri imezidi kupamba moto, wageni wanazidi kuingia, mashine mpya zinazidi kumiminika. Taarifa sisi tutakuwa humu ndani kila siku, maendeleo ya kambi ya Simba pale nchini Misri. Kubwa zaidi leo pia tumekuandalia taarifa moja kutoka pale nchini Misri ambapo kambi ya Simba inazidi kunoga ama inazidi kupendeza. Baadhi ya mastaa wamezidi kumiminika ndani ya kambi ya Simba baada ya ujio wa kurejea kwa Elie Mpanzu ndani ya kambi ya Simba kule nchini Misri kumwongeza mzuka. Na taarifa zilizopo ni kwamba Mduduzi Shabalala, winga huyu kutoka Afrika Kusini, na pendekezo la kocha Fadlu Davids, inasemekana ni Mwafrika Kusini wa tatu ambaye atavaa jezi ya Simba msimu ujao baada ya Rashid Diluki kutoka Mamelodi Sundowns kusaini. Pia kuna Simba na msubiri Neo Maema pia kutoka Mamelodi, pia naye ni Mwafrika Kusini. Lakini kwa sasa kuna mashine winga hatari Mduduzi Shabalala kutoka Kaizer Chiefs, ama alikuwa mchezaji wa zamani wa Kaizer Chiefs, ni miongoni mwa wachezaji tayari wameshatua kunako klabu ya Simba kwa ajili ya kwenda kuanza kambi rasmi, ambapo ni siku ya 4 sasa Simba wanaendelea na mazoezi pale nchini Misri. Mduduzi Shabalala ni miongoni mwa winga kutoka taifa la Afrika Kusini mwenye uwezo mkubwa, na alishapita pia Mamelodi Sundowns, lakini klabu yake ya mwisho ni Kaizer Chiefs pale nchini Afrika Kusini. Ni itakuwa ni Mwafrika Kusini wa tatu ambaye atajiunga na klabu ya Simba, na tayari ameshatua Misri kwenye kambi ya Simba kutoka Afrika Kusini, tayari kujiandaa na msimu mpya wa 25 na 26. Mduduzi Shabalala huyu ni winga. Huyu jamaa anacheza winga, ni winga mwenye kasi kama treni ya umeme, na ni pendekezo la kocha Fadlu Davids. Tusubiri tuone nini ambacho atakuja kukiongeza ndani ya klabu ya Simba. Mduduzi Shabalala tayari ameshatua kunako klabu ya Simba kule nchini Misri akitokea Kaizer Chiefs, na pia alishawahi kupita Mamelodi, zote ni za Afrika Kusini, na yeye pia ni raia wa Afrika Kusini. Kama huja subscribe channel hii mtu wangu, usisahau kusubscribe kwa sababu taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga utazipata hapa. Sisi tupo hapa kwa ajili ya kukupa kile ambacho unatakiwa kukipata wewe ambaye unafuatilia channel hii ya habari za michezo na burudani. Ni hayo tu mtu wangu, leo tulikuwa na taarifa hizi hapa baada ya ujio wa Elie Mpanzu kunogesha kambi ya Simba pale nchini Misri, lakini Simba pia wamepokea ugeni mwingine wa winga mshambuliaji kutoka Afrika Kusini, na si mwingine huyu ni Mduduzi Shabalala kutoka Kaizer Chiefs, na pia alishawahi kupita pia Mamelodi Sundowns. Itakuwa kama atasainiwa basi itakuwa ni mchezaji wa tatu kutoka Afrika Kusini na chini ya pendekezo la kocha Patrick Fadlu Davids. Tumeshuhudia Lucien Diluki kutoka Mamelodi Sundowns amejiunga na Simba, lakini pia kuna Neo Maema pia kutoka Mamelodi Sundowns pia naye atarajiwa kujiunga na Simba. Hivyo Mduduzi Shabalala ni mchezaji, atakuwa ni mchezaji wa tatu kutoka Afrika Kusini ambaye atajiunga na miamba hao wa Kariakoo, klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ni hayo tu mtu wangu, unachotakiwa kufanya gusa tu neno subscribe. Usajili wote wa Simba, usajili wote wa Yanga utaupata hapa. Yanga wameshaanza kushusha mashine, jana tu wamemtambulisha Mohamed Hussein Shabalala Zimbwe Junior kutoka upande wa Simba kuelekea Jangwani, moja kati ya usajili ambao kunasubiriwa kwa hamu. Hivyo Yanga wametekeleza hilo. Kwa hiyo bado pia kuna nyota wengine kadha wa kadha ambao watakwenda kusaini ndani ya klabu ya Yanga katika dirisha hili kubwa la usajili ambalo lipo wazi kwa sasa. Simba nao pia wanaendelea kushusha majembe yao kama nilivyokuambia, Mdudu Shabalala ameshawasili katika kambi ya Simba kutoka nchini Afrika Kusini kwa ajili ya kuona uwezekano wa kusajiliwa kuelekea msimu ujao wa 25 na 26. Simba bado pia kuna nyota kadha wa kadha ambao bado hawajawatambulisha na kuna wengine bado pia Simba wanaendelea na maswala ya usajili, akiwepo mbadala wa Mohamed Hussein Shabalala bado hajapatikana, ila mbadala wa Chema Lolifondo ni tayari ni Rushine Diluki kutoka Mamelodi Sundowns. Hivyo Simba bado wanaendelea kusajili kutafuta furubaki ya kushoto mwingine ambaye atakuja kuziba pengo la Mohamed Hussein Shabalala ambaye amesaini upande wa pili kunako klabu ya Dar es Salaam Yanga Africa. Ni hayo tu mtu wangu kwa siku hii ya leo, baada ya ujio wa Elie Mpanzu kunako kambi ya Simba kule nchini Misri, ujio mwingine tena wa Mdudu Shabalala. Huyu ni winga wa Kiafrika Kusini, ametoka Kaizer Chiefs, lakini pia alishawahi kupita Mamelodi Sundowns, ni miongoni mwa mapendekezo ya kocha Fadlu Davids. Endapo Mdudu Shabalala atasainiwa, basi Simba itakuwa na wa Afrika Kusini wa tatu, akiwepo Rushine Diluki ambaye tayari ameshatambulishwa ndani ya klabu ya Simba. Pia kuna Neo Maema pia ambaye yupo na timu ya taifa ya Afrika Kusini katika michuano ya Chani, ni miongoni pia mwa wachezaji kutoka Afrika Kusini. Na huyu Mdudu Shabalala kama naye pia atasaini, basi atakuwa ni mchezaji wa tatu kutoka Afrika Kusini ambao wataitumikia Simba msimu ujao wa 25 na 26. Ni hayo tu mtu wangu, usisahau kusubscribe. Ukisha subscribe channel hii, taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga utakuwa wa kwanza kuzipata taarifa hizo. Hivyo usisahau kusubscribe mtu wangu, ili uwe wa kwanza kupata taarifa za usajili wa Simba, usajili wa Yanga pia. Asante pia, endelea kutufuatilia.